Leo nilitamani sana samaki za maji ya chumvi, ikabidi nitumane kutoka Mombasa. Una huyo una. Utamchukua una wako umkate vipande vitatu ama vipande vinne, mimi namkata vipande vitatu, maanake ni rahisi ukishamkata kutoa uchafu. Sana sana kutoa matumbo, unaona ni rahisi sana. Utatoa matumbo yako pole pole taratibu, usiwe na haraka. Hakikisha umetoa vizuri kila kitu kwenye kichwa, kila pahali. Ukimaliza utaosha. Na usioshe na maji mara moja peke yake, la, osha mara tatu. Yaani mwosho wa kwanza, wa pili, wa tatu, hata ukitaka ongezea na nne. Ukimaliza utatia chumvi, hakikisha umetoa maji yote. Ukimaliza kutia chumvi utatia garlic ginger paste. Nitawafunza siku moja jinsi ya kutengeneza ili ikae last for long. Tena mimi napenda na curry powder sana, natia na curry powder, natia kwa kiasi changu. Curry powder inaifanya ile samaki iwe na ladha tamu sana. Ukishatia curry powder utatia limau. Limau mimi natia limau tatu ili ishike vizuri. Ile limau pia saidia sana ile isikuwe na harufu mbaya, ile iwe na harufu nzuri, ili ishike kabisa na iwe laini. Ukishatia utatia kwenye mfuko ama kwa container, uweke kama dakika 20 kisha uanze kuchoma. Mafuta yakipata, choma mafuta yako. Ukishachoma mwenyewe samaki zako, waenda ukigeuza, ukiangalia, wageuza, waangalia kama ziko sawa, zimeiva. Ugeuze ndo ive kila mahali, juu, chini, katikati. Ndo hizo, waziona venye ziko nzuri. Utageuza upande wa pili sasa. Ukishageuza upande wa pili, ziko tayari. Samaki zetu. Una kishaiva mwanangu, ha? Utamla na wali, ukitaka utatengeza mchuzi, ukitaka utakula na sima, we mwenyewe venye unataka, ukitaka tu utakula mkavu hivyo, ankauka vizuri. Tamu, mtamu sana.